Tarehe 29 ya mwezi wa 12 alizaliwa Maureen James, mwanafunzi wa darasa la pili ambaye amefariki tarehe 30 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2024 baada ya kugongwa na gari katika maeneo ya barabara ya East Africa, ambako siku hii ya leo Maureen ndio amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Lakini zaidi sana siku hiyo wananchi walifunga barabara ili kuishinikiza serikali kuweka vivuko ili kulinda usalama wao zaidi, kwa sababu wameeleza kwamba magari yanapopita katika eneo hilo yanakimbia kwa kasi kubwa, na huyu ni mtoto lakini ni mtu wa nne kugongwa na gari katika eneo hilo. Alikuwa anasoma katika shule ya msingi Burka iliyoko katika mtaa wa Kimindorosi, hapa ni kata la City jijini Arusha. Mimi ni Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Katika naitwa James Kelembu. Palivyokucha asubuhi, ilikuwa mtoto alivyoamka kwenda shuleni ilikuwa haina shida yoyote. Nadhani ilifika saa 6 muda wa kurudi nyumbani ndio nikapigiwa simu kwamba mtoto amepata ajali. Ndio tukaenda mpaka pale, tulipofika pale ndio tukamkuta mtoto ndio aligongwa na gari. Ndio akapigiwa maaskari hapo, ndio wakaja akamchukua akampeleka hospitali ya Amuriat. Ndio ilichofuata ndio hichi.
Mtoto Maureen alikuwa anasoma darasa la ngapi na ana miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 8 na alikuwa darasa la pili. Watatu. Alikuwa wanne. Huyu ni wa pili. Kwa kuna wadogo zake, kuna kaka yake mkubwa. Kwa hiyo nadhani wako watatu sasa hivi. Ananiumiza sana kwa sababu kwanza ni mtoto mkarimu. Alikuwa anasikiliza kweli.
Naomba msaada wenu, mtusaidie sisi askari wa usalama barabarani kuwafikishia ujumbe watoto wetu huko majumbani wanavyokuwa barabarani. Pamoja na hivyo, serikali bado inaendelea, wameanza kuweka pale matuta kidogo zile, pamoja kuna zebra tumewekwa spidi hapo. Kwa hiyo muda mwingi askari watakuwa maeneo hayo kwa ajili nayo ya kupunguza spidi. Wale wanaotumia barabara, magari pamoja na pikipiki waweze kwenda kiutaratibu. Kingine cha mwisho, mna ndugu zenu, mna watoto wenu wanatumia vyombo vya moto kama pikipiki. Pikipiki imekuwa tatizo. Ukiangalia hana leseni, hana kitu chochote ambacho amejifunza kwa ajili ya udereva. Jamani, nyie ndugu zetu, tunaomba muwafikishie taarifa. Wanakosa haki zao. Amepata shida, amepata ajali, chombo chake hakina bima, hana leseni, anapata msaada wapi? Hapana. Wakati akipata shida, chombo chake kikiwa na bima na leseni yake anayo, analipwa, bima inamlipa. Kwa hiyo jamani, tuache mazoea ya kuendesha vyombo vya moto bila kuwa na leseni. Ukiwa na leseni na bima unapata fidia hata kama umefariki, una ndugu. Halafu wanakimbia sana jamani, hata kama wanakwambia mzazi anatamani kumuona mtoto hata kama ni kichaa, lakini anatamani kumuona, au anamuona tu, au hata kama aleti hata shilingi 100, lakini mama na watoto na mke na yani familia kiujumla wanatamani kumuona kuwa yupo. Yaani ukipita hiyo barabara, wengine wanalala kwenye pikipiki, wanaingiza gia na mkono. Hiyo ni hatari kubwa sana. Jamani, wenye watoto mtusaidie kufikisha ujumbe huo. Familia tunawapa pole sana. Yesu akawe mfariji wenu. Hakuna mfariji mwingine zaidi ya Yesu. Sisi wote tunapita, lakini unapitaje? Nilikuwa ninasikiza neno la mtumishi, tusimame, kila mtu atengeneze maisha yake. Siku yaja, kila mtu, hata unavyoenda mbinguni akwambia lazima kifo utakipitia tu, lakini waliookoka hawafi, wamelala.
Pa kujibana. Kwa hiyo ni vizuri tukawaomba sana sana watuwekee njia ya kupita kwa pembeni ya miguu kwa ajili haswa ya watoto wakati wa mvua na wakati mwingine wote na wananchi kwa ujumla, kwa sababu pale ni pembamba sana ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa kweli sehemu ile, na kwa bahati mbaya shule zetu zote mbili ziko pale, Mrisho Gambo Sekondari na Burka Estate Primary. Kwa hiyo wote tunategemea kupita pale.
Kwa bahati mbaya ikawa nyembamba. Kwa hiyo wakaomba watengeneze budget ili wakasema hii ya kujenga daraja itachukua muda kidogo. Basi tukakubaliana siku ya tukio lilipotokea kwa bahati mbaya, wakawa wamekuja, nikawaambia tulizungumza wiki iliyopita, si ndio? Tulikuja hapa, si ndio? Mlipima tukatembea mpaka huko, si ndio? Yamekwisha tokea tena kabla hamjachukua hatua. Shida yenu serikali, mpaka mnachukua hatua baada ya matukio. Sasa inaonekana sio kazi mlio na nia yenye nia njema. Ni vizuri mkafanya haya mambo wakati tunayaona mapema. Sasa wamekubali kwamba sasa wanaweka hizo drift, wameweka drift kama mlivyoona. Kuna wenzetu pia walifikiri labda haitawekwa, akiwepo ndugu yangu Kusaga hapa, akaniambia hii sio swaga tu, anatudanganya hao waende. Nikamwambia hapana, lazima waweke, na ni kazi yetu sisi kuhakikisha kwamba inawekwa. Mliopita pale mmeona imewekwa, na kwa bahati nzuri TANROADS pia walikuwekwa hapa muda si mrefu, wakasema wanaenda kuendelea kuweka zingine kuja upande huu na kwenda upande ule, lakini tukawaomba pia zebra mahali pa kuvuka na miguu. Wakasema pia wanakwenda kuweka zebra hata hii barabara hapo ukipita hapa kwenda kuvuka. Maanake sasa sio tatizo la watoto tu, ni pamoja na sisi, si ndio? Kwa hiyo hata hapa hii barabara ya hapa pia wakasema wanaenda kuweka zebra hapo. Wametoka hapa wanaenda kuendelea na shughuli. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanashirikiana na sasa hivi wako site kama sikosei, lakini mainjinia walikuwa hapa, meneja alikuwepo, mainjinia walikuwepo, wakasema kwamba ni tuwasaidie tu kutoa salamu kwa sababu ni mipango ya Mungu, japo najua kabisa kwamba inaumiza kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo langu la kusema pia maendeleo yanapokuja changamoto zinakuweko. Sasa hivi juzi nilipata habari kwamba kuna barabara ya treni inapita hapa. Inapita hapa, inatembea kwa John Deere hapo, inaenda kule. Sasa treni ikija huku, nikawa nawaza na zile ng'ombe zetu, Mungu wangu, itakuwaje sasa? Na zile ng'ombe tena. Kwa hiyo hizi zote ni maendeleo, lakini maendeleo yanapokuja changamoto pia zinaendelea kuwepo. Kikubwa kama alivyosema kiongozi wetu hapa wa polisi, tujitahidi kuchukua tahadhari. Lakini nina ombi moja kwako mwakilishi wa polisi. Kamwambia afande RPC, hizi shule zilizoko hapa zina watoto zaidi ya 3,000. Sasa kama zina watoto zaidi ya 3,000 ni wengi sana. Tuna traffic yaweko pale, na jioni wakati wanatoka traffic yaweko pale ili wasaidie watoto kuwavusha. Tunaomba sana sana sana, fikisha hizo salamu kwa sababu ni hitaji letu kubwa. Lakini pia na TANROADS nao pale chini ukijaribu kuangalia kuna sehemu ya kupita chini ya daraja. Wakati wa kiangazi watusaidie pia kutengeneza kwa kule ndani, ili wakati wa kiangazi pia tupite chini, tusihangaike kupita huko barabarani. Niseme tu kifupi, tuko pamoja kama ngazi ya kata kwa ajili ya tatizo hili, na sisi tangu tatizo hili litokee kwa kweli, na mwenyekiti wa mtaa tumekuwa tukishinda pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu tunajua tukiondoka tu TANROADS nao wanafanyaje? Wanaondoka. Kwa hiyo kazi yetu ni kukaa pale, hatuoni mafundi wakifanya kazi, tunawapigia simu. Hatuoni vibarua hapa wakishughulika, tunawapigia simu. Meneja uko wapi? Kazi hapa nini? Kwa hiyo hiyo ndo kazi yako. Na hata tukitoka hapa sasa hivi tunaelekea pale tena kuendelea kuhakikisha kwamba hili zoezi halitabaki hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kipekee tunasema mioyo yetu inaumia kwa sababu tumempoteza mtoto wetu, lakini tunarudi na kusema kazi ya Mungu haina makosa. Hatutamsahau Maureen, na kwa historia yeye alikuwa ni mpole sana, lakini hata wajumbe waliokuja kuniona kunipa taarifa ni watoto wa darasa la pili, walikuwa watatu. Wakati mimi natoka nyuma ya shule ndio nimepata taarifa, nakutana nao, wananiita mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, Maureen amegongwa na gari. Haikuwa rahisi kuipokea, ilikuwa ni nzito na ilikuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu atupe moyo wa ushujaa.
Tunaombea familia, Mungu awatunze. Lakini tunashukuru kwa uongozi kwa namna walivyojitoa. Tukifika pale uongozi ulikwepo, tumeshirikiana, jeshi la polisi tumeshirikiana nao mpaka tukaenda kuhifadhi mwili, tulikuwa nao. Lakini naomba Mheshimiwa Diwani tusaidie wale maaskari wafike shuleni tukifungua, waje watoe elimu ya usalama barabarani. Itawasaidia sana watoto wetu kwenye namna ya kuvuka. Hawajui wanatakiwa wakae upande gani. Kwa hiyo watakapokuja kufundishwa, mimi shule niliyotoka walifika wakatufundisha. Kwa hiyo itatusaidia sana. Kwa hiyo niombe jeshi la polisi, karibuni Burka Estate, tusaidie kutoa elimu ya usalama barabarani na namna ya kuvuka. Lakini lingine, sisi kama jumuiya ya Burka Estate tutafika, maana limetokea tukio wakati tunafunga shule siku ya Ijumaa, tuna likizo ya wiki 2. Kwa hiyo tulitaraji kwamba tungerudi naye kwenye baada ya likizo, lakini ameondoka. Tunasikitika na inatuuma sana, lakini tunaamini tukitekeleza haya ambayo tumeambiwa pia na viongozi wa barabarani huku, basi itatusaidia watoto wetu, hatutasikia tena hilo. Basi naomba faraja ya Mungu iwatunze na kuwahifadhi. Mungu awe baraka kwetu na awe mlinzi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi tunawashukuru sana, tunaishukuru kanisa kwa siku zote tuliopata msiba huu. Kwa kweli kanisa haijatuacha. Tunawashukuru wote wananchi wote wa kitongoji cha Burka. Kweli katika hizo siku zote tulizokuwa tunakaa hapa, tunaendelea kuwa na faraja kubwa sana. Tunawashukuruni sana, hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mungu huyu Baba yetu wa mbinguni ana cha kuwapa na cha kuwazidishia ninyi. Sisi hatutakuwa na mengi zaidi. Tunajua kweli wote tuliyekuwa hapa tumejeruhiwa. Hakuna ambaye sasa tunayesema hajajeruhiwa. Wote tuliyejeruhiwa, sisi wenyewe wa familia mzee Kelembu Kimbele tumejeruhiwa vya kutosha. Lakini pia tunawashukuru wote wale waliyekuwepo siku hilo kwenye tukio. Baada ya tukio hilo kutokea, kwa kweli tuliwaona na kweli walifanya kazi nzuri sana. Na mpaka sasa toka juzi nilikuwa hapa napita yale maeneo usiku, kweli Mheshimiwa Diwani, kazi inafanyika mpaka na usiku, wanaendelea kuweka vile vibao vya 150 ambavyo havikuwepo. Tuwashukuru pia kwa jitihada za kuweka hizo rasta hizo. Kweli leo asubuhi nimepita pale, ilibidi nisimame kwanza niangalie, nitizame, je, nipiteje? Hata hizo spidi zimepungua. Tuwashukuru pia jeshi la polisi kwa sababu waliendelea kuwepo toka juzi, kama mheshimiwa diwani alivyokuwa anasema waepo pale. Kweli ile gari ya polisi PT ilikuwa pale na walikuwa wanaendelea kufanya kazi, na jana pia nilipita pale usiku, waliendelea kuwepo maeneo hayo. Tunawashukuru sana.
Mimi naitwa Mwinjilisti Penina Ezekiel, ni mwinjilisti wa mtaa huu wa Kimindoros, kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Ili tukio ambalo limetupata, huyu mtoto ni Mkristo wangu. Nilipopata hili jambo ilinishtua sana, maana mimi naishi ndani ya hii kata, lakini mtaa mwingine kule mtaa wa Burka kule Ola City Center. Nilishtuka kwa sababu mwaka juzi pia 2022 tulizika mtoto pia ni Mkristo wangu ambaye amepata ajali pale pale kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kushtua sana. Lakini ninachokwenda kuishauri serikali ni kwamba barabara zinapotengenezwa isicheleweshwe kuweka zile alama husika ambazo zitawasaidia sana madereva, lakini na wale waenda kwa miguu pia. Na pia somo la usalama ikibidi iwe somo rasmi darasani, ili mtoto tangu anapoanza shule awe anafahamu zile sheria za barabarani. Itamsaidia sana, kwa sababu mtoto mdogo akifundishwa vitu anavishika sana.
hasa vile vinavyoonekana. Ndio ushauri wangu mkubwa katika eneo hili, maana itatusaidia sana katika kuwalinda watoto wetu. Nimeguswa sana kwa sababu kumbuka, yule ni mtoto ambaye anategemewa sana, na mtoto anapokuwepo ndani ya familia, yeye ndiye anakuja kupokea kuwarithi wale watu wengine wakubwa walioko ndani ya familia. Kwa hiyo inapokutwa kwamba maisha yake yamekatizwa kwa jambo ambalo lilikuwa linazuilika, inaumiza sana, kwa sababu yule mrithi hayupo tena. Naona, kwa hiyo lazima inaumiza ndani, na kuzingatia kwamba huyu mtoto ni wa darasa la pili tu na alikuwa anapenda masomo yake na alikuwa anapenda shule sana kwa kweli. Kwa hiyo hilo linaumiza mno.
Anaitwa Daniel Segura ni Moleli, ni mkazi wa Olasiti, kata ya Kimindorosi. Kwa kweli msiba huu umetuumiza sana. Umetuumiza sana kwa sababu ni mtoto mdogo ambaye kwa kweli alikuwa anasoma shuleni Burka, shule ya msingi Burka. Ili tukio lilitokea mchana katika mazingira ambayo kweli hatukutarajia. Na hii njia imekuwa ni barabara East Africa, lakini nahisi katika hapa kwa ajali ambazo nimeshuhudia kuhusu watoto, nahisi ni ajali ya pili. Lakini ile sehemu inaonekana sio sehemu nzuri, nahitaji usalama, na ndio maana tunalilia serikali. Hata siku ile ajali ilivyotokea, uliona wamama wameandamana na waliomba kwamba itokee barabara pale ipatikane hizi bumps za kuweka kwa sababu ya usalama pia watoto, maana pale ni kivuko kikubwa kwa ajili ya watoto. Sasa tulikuwa tunahitaji pia itokee hiyo bumps, tupate bumps kwa sababu ya ile sehemu, yani watoto wanatoka ng'ambo hii kuvuka barabara ya pili. Kwa hiyo tunaomba sana itokee kitu kama hicho kwamba tuwekee bumps kwa ajili ya shughuli kama hiyo. Tunashukuru sana kama serikali wangetukusikiliza. Msiba umetuumiza sana kwa sababu ni mara chache sana msiba wa mtoto mdogo kutokea. Na leo kwa kweli sisi, mimi ni nahisi hapa ni kwa wajomba zangu. Msiba pia ni umetuumiza sana huu. Kwa hiyo tumeumizwa sana na msiba huu kutokana na ni mtoto mdogo kweli. Kwa hiyo yani kwa jumla tunaomba serikali tu itusaidie kwa ajili ya swala la barabara, waangalie sehemu ambazo ni kwa ajili ina vivukio nyingi kwa ajili ya watoto waweze kufika shuleni salama.
Namna ambavyo mnawalinda watoto katika kipindi hiki, mnawalindaje?
Kwa sasa kwa kweli itabidi kwa sasa hivi haipo, japo waga tunaongea nao kwamba una mzazi nyumbani unamwelekeza namna ya kupita, lakini pia inakuwa changamoto kwa sababu ikifika kipindi cha mvua huwezi kuambia watoto wapite pembeni ya barabara lami. Wanaweza pia wakapata shida kutokana na maji ya mafuriko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo barabara atafuata tu, au pengine issue ya matope. Lakini pia tungeomba serikali watuwekee kivuko kwa ajili ya watoto. Ingetupendeza sana. Sana sana alama za barabarani zingewekwa. Yani watoto wapate zile zebra kwa ajili ya kupita.
Naitwa Moses Alfred Severe, na siku ya kuweza kumpumzisha mtoto aliyepata ajali siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, Maureen James, na siku ya leo tumekusanyika hapa kwa huzuni kwa ajili ya kuweza kumpumzisha mwili wake hapa. Ndio.
Labda sababu ya kifo chake
Sababu ya kifo chake ni ajali iliyotokea katika barabara ya Bypass East Africa, na siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuweza kumpumzisha. Ndio.
kubwa zaidi ambalo umesisitiza wananchi kwenye mkusanyiko huu ni?
Kubwa zaidi ni kuchukua tahadhari barabarani kwa sababu barabara hii ni kubwa ya East Africa, na wananchi wote kupitia jeshi la polisi kutoa elimu kwa ajili ya namna gani ya kuweza kutumia barabara hiyo, lakini pia kuelimisha jamii yote namna gani ya kuweza kutumia barabara ipasavyo. Kwa kweli baada ya changamoto hii kutokea, wamefika na kuweza kuweka zebra, na sasa hivi zile bumps ndogo ndogo kitaalamu, na sasa hivi magari yamepunguza spidi kubwa sana katika eneo lile, na kwa kweli barabara pale ni nzuri kwa sasa.